Mwambie mwanaume, siji kulala kwako, nitalala siku ya honeymoon. Sasa hivi siji kulala kwako, ikibidi niache. Shida unaona kama si ndoa ndio mwisho wa ulimwengu. Stop that. Let me tell you something. Kwani nikwambie kitu. Mwanaume yoyote ambaye, wazazi mnisamehe, mwanaume yoyote ambaye atakupandisha kitandani kabla ya ndoa, hata kuheshimu maisha yake yote. I'm a man, I'm telling you. He will never respect you for the rest of his life. Never. Wanaume kama nawaharibia mnisamehe tu. Huwezi kuheshimu mwanamke ambaye umemuingiza chumbani kwako kabla ya kuona wazazi wake. You cannot respect her. She becomes less than mdudu. I'm telling you. Na ndio maana wengi mmeburuzwa na mjaolewa. Respect yourself. Nasema respect yourself. Respect yourself. Mwanaume anayekuheshimu hawezi kulala na wewe nyuma ya gari. Hawezi. Hawezi. Value yourself. Wewe ni mtoto wa mtu. Tunza heshima ya baba yako. Tunza heshima ya mama yako. Respect yourself. Na zaidi ya yote, huko kanisani wewe umeokoka. Hii sio klabu, ni kanisa ya watu waliookoka wanaoenda mbinguni.